بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika safu ya pili ya malengo ambayo yalikuwa ni aina nne. Twazungumzia aina ya kwanza yanayohusu mahusiano ya mwanadamu na Mola wake. Tumezungumzia masala ya maarifatullah, kitu cha kwanza katika kujenga mahusiano. Tumezungumzia al-imanu billah kama ndia nyingine ya kujenga mahusiano. Tukasimama katika athari za maarifa sasa na iman, kabla hatujaenda ndia ya tatu, sababu tunazungumzia malezi na lazima tuone athari zake za kijamii. Ndio tukazungumza jana maarifatullah au al-imanu billah ziko na athari gani katika jamii ya Waislamu. Kazungumza athari ya kwanza ni at-tumanina wa inshirahu as-sadr, kwamba ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Athari ya tatu tukazungumzia ni nini? Ni takwa. Kwa kadri anavojengeka maarifa mwanadamu na imani yake, ndivyo kwa kadri anavyokuwa katika takwa yake. Hata katika ilmu al-kalam wametaja katika sababu kubwa za takwa, kwanza ni al-ilm. Moja ni al-ilm. Kila maarifa yako kuhusu kitu yakiwa makubwa na imani yako ikawa kubwa, kinga yako yapanda. Na ndio utaona katika jamii Mwenyezi Mungu atuambia, tukishakuweza kutengeneza jamii ya watu wenye maarifa na imani, ikatoa matunda ya tumaanina na ikatoa matunda ya takwa, takwa nayo pia yazalisha matunda, haibaki hapo. Na hapa ndio utakuja kuziona hizi amali za Kiislamu na barnamiji za Kiislamu zaingiliana, kila moya yachangia kwenye nyingine. Nitawasomea tu aya 5 6 haraka haraka bila ya kusherehe sana, muangalie athari za takwa, ama takwa yatupeka wapi. Mfano suratu Ali Imran.
Aya 123 Mwenyezi Mungu atuambia fattaqullaha la'allakum tashkurun. Hapa na nitakuja kwenye shukurani ambayo ndio ndia ya tatu, yani ilivyofungamanishwa baina takwa na baina ya nini? Kushukuru, ambayo ina athari kubwa katika jamii. Katika Suratul A'raf aya 63 Mwenyezi Mungu atuambia walitattaqu wa la'allakum turhamun. Walitattaqu wa la'allakum turhamun. Hapa imefungamanishwa takwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutarehemewa kupitia takwa. Suratul A'rafi aya 96, takwa na baraka katika maisha. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Kwa hivyo kufunguliwa baraka za mbingu na za ardhi kuna mchango mkubwa wa ziungo zingapi? Ziwili. Amanu wattaqau, kuwa na imani na kuwa na nini? Na takwa. Aya nyingine Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu afungamanisha takwa na ilmu alipotwambia wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na mukimcha Mwenyezi Mungu takwa itakuwa ni sababu ya kupata nini? Ilmu. Aya nyingine pia kuhusu ilmu, Suratul Anfal aya 29, Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Na furqana ni steji ya maarifa. Maarifa ya mwanadamu yana steji moja. Katika steji ni furqan, na utaziona hizi Mwenyezi Mungu amezizungumza katika ile aya ya mwezi wa Ramadhani. Semaje Mwenyezi Mungu? Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan wa bayinatin wal. Stage ya tatu. Kwanza hii Qur'ani yatupa sisi hudan, yani ufahamu wa kawaida tu, swalini swali, fungani funga, hiyo ni hudan. Kisha yatupa bayinatin minal huda, ule uongofu tulioujua tusali hutubainishia malengo yake na hikma zake. Pale mwanzo ni funga ufunga, lakini kwa nini nafunga? Faida za kufunga ni kupata sawabu. Wewe umeongeza sasa bayinatin minal huda. Kisha kuna na stage ya tatu, hii ni katika maarifa ya hali ya juu ya Qur'ani, nayo ni stage ya nini? Ya Furqan, yasababishwa na takwa. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, atawapa maarifa na elimu ya kiwango cha nini? Cha Furqan. Furqan, waweza kuniuliza ustadhi, ni kiwango gani? Tumeelewa huda ni kuelewa tu, bayinat ukafahamu na hikma zake. Furqani ni ipi? Hapa mpaka kuingia msaada wa Mungu. Furqani ni nini? Haya maarifa hata masala haya ya elimu za tajribia, hususan katika mambo yenye alaka na maisha ya mwanadamu, katika misimamo yetu ya kidini, katika misimamo yetu ya kisiasa, katika misimamo yetu ya kinini, kuna mambo aina tatu. Kuna mambo aina tatu kama hadithi ilivyoeleza. Kuna haki iliyo wazi, ila mtu unene muonea haki iliyo wazi. Kuna na batili iliyo wazi, haitaki tochi, haitaki chochote, ukitoka huitunda wewe, ile nini? Ni batili. Sasa ni nafsi yataka ama haitaki kuepuka, lakini huna ndia ya kuifremu na kuitetea, kila mtu ayua. Na hii ndio ile hadithi ya Mtume, kuna halalun bayinun wa haramun. Shida iko wapi? Watu wengi hawapotei hapa. Shida iko hiyo, wa bainahuma shubuhat. Hapa katikati hapa kuna mambo rangi yake ya halali, testi yake ya nini? Ya haramu.
Hapa katikati hapa. Na hapa ndipo kunapotokea ikhtilafu kubwa sana ya kulibaini hili ni halali ama hili ni haramu, hili ni la sawa ama hili ni la nini, si la sawa, hili ni la haki ama si la haki, mpaka uwe mtulivu sana. Sasa na moya katika elimu ni wale wenye furqan, yani alladhina yufarriquna baina alhaqi walbatil. Sasa kuna ilmu ya kuelewa halali ni ipi na haramu ni ipi. Hizi ni elimu rahisi sana, ndio hizo alhuda wa bayinatin, lakini kuna ile stage ya furqan hapa mpaka kuingia na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akusaidie, ndio ile walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wewe ukitoa bidii na huja ile pushing, Mwenyezi Mungu akakuonesha silo hili. Kuna mambo waweza ukafikiri ukafikiri ukafikiri, sura ufikirio hutoboi, hupati maamuzi, hupati utatuzi. Papa ino ukilala ukaota mathalan, ukaota ndoto ambayo ikakupa ishara jambo hilo usifanye, na yategemea katika kuona kwako sasa ile taufiki. Au Mwenyezi Mungu akakutolea jambo ambalo hukulitarajia, pap likatokea lile jambo likakusaidia kufahamu mambo mingi ambayo kwamba wewe bado ulikuwa huyafahamu, na ukanena lau lilikuwa halikutokea hili, mimi ningelikuwa mmetukua misimamo mingine, ningelikuwa imeweza kuniangamiza. Sasa lile jambo lilotokea lile lina alaka na taufiki ya nani? Ya Mwenyezi. Usione taufiki za Mwenyezi Mungu huwetwa kimiujiza miujiza, huwetwa kwenye mambo ambayo mara nyingi, ndugu zangu iko hapa, mara nyingi sute si mawalii peke yake, twayapita twayaona, lakini hatuyataamali, hatuyataamali kabisa. Ziko isharati za tuzunguka, lakini zataka wewe uwe multafit kuziona. Makayana katika darasa niliwatolea kiswa hiki, lakini kina haraka hiyo, sitaki kumtaja hili, mtu mwenyewe amekufa. Nimetoka nyumbani kuchelewa, ilikuwa siku ya Juma, nakimbilia kuja kuswalisha Juma, na nyumbani kwangu na huku ni masafa kubwa. Nilipofika pale Kinooni, mimi nakona kushuka Kinooni, huyu jamaa ashuka kutoka ule mlima wa Anisa yu. Yeye mimi sikumuona, yeye ameniona maungo, akanipigia mayowe. Nani katika watu ukiwaona dhuafa, yani katika misingi ya kijamii waweza kuwa hawahesabiwi. Hapa ndio hatari. Waweza kumuona huyu ni mtu Mungu anisamee, mimi pia nikanena huyu ya kunichelewesha tu yo kwenda Juma. Nikajaribu kumpuza, ataka nimgoje, na akianda una mazungumzo marefu, kabidi nimgoje. Anambia ni habari muhimu sana. Haya, anambia kuna, akanambia yana nimemuota babako. Sikiliza uzuri sana, mzee ashakufa. Akanambia yana nimemuota babako Konge. Konge shamba kule. Uko yula nini? La kilima, time za dhuhuri yua huwaka na mimi hupita kwa mbali, akanitambua, akanipigia yowe, akanambia ndo unipe swala ya jamaa. Yani ataka kuswali ya dhuhuri, lakini yuatafuta mtu ambaye ataswali naye jamaa. Katika kupanda kwenye kilima hivi angalia, akaniona mimi, akanamkua kwa ina langu. Na mimi kaenda tukaswali. Nikamwambia umemaliza eh? Aba sawa, ndo zangu. Mimi siko kwenye yale anambiao, mimi nina hamu ya kukimbilia kuwa nini? Amini usiamini, usiku amekufa yule bwana. Amini usiamini, jioni magharibi magharibi niko nyumbani naambiwa fulani amekufa. Na katika baadhi ya tafsiri za ndoto, ukimuota mtu alokufa akakuita kufanya kitu ukarespond, sikiliza vizuri, ni katika ishara za mauti. Sikumuota tu alokufa, ukamuota alokufa na akakwambia ndoto fanye jambo fulani pamoja muka Na ukafanya hukukataa pale kwenye usingizi wala hakutokea lolote. Mara nyingi tabani, sitaki mzitukue zitu hizi kama wahyu min Allah. Mufassirina wa ndoto wanena mara nyingi ni ishara ya kuitwa na nini? Na mauti. Sasa yule jamaa alikuwa yuaniaga, lakini ma kuntu multafita. Lengo sitaki haya. Lengo nataka kuambia kutoka asubuhi ukiamka wewe, katika kutembea kwako, katika harakati zako, katika kulala kwako, kuna isharati nyingi wazipita huzioni wewe. Zataka kuwa mtulivu. Tafadhalini musende mkafanya maradhi ya wasiwasi, ha? Mkaenda mkaanza sasa na mkavana kila kitu ukipigia nini hisabu. Tawapa mfano mwingine sasa wa Qur'an. Nabii Allah Musa alimuomba Mwenyezi Mungu ataka kusoma zaidi, ataka hiyo Furqana. Sawa? Si tuko hiyo, mkimcha Mwenyezi Mungu atawapa nini? Mwenyezi Mungu akamwambia kuna mja wetu mmoja ndio mwenye elimu hiyo, mpaka ondoka mzengee. Tampata yeye, akamwambia wewe toka tu kamzengee. Akapewa ishara. Ukiona hiyo ishara yuwa huyo jamaa uko haramu. Akatoka na mwane ule ghulamu, wakenda wakenda wakenda, sijui siku ngapi, Qur'an haielezi, mpaka wakafika pale mahala wakapumzika, wakainuka, mpaka wakashikana ndaa, sio tufike pale kwenye Suratul Kahf, akamwambia laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumechoka sasa, atina ghadaana, sasa tupe lunch, sasa tule. Ule akamwambia ewe ule ghulam sasa mwanafunzi wa Nabii Allah, umewakumbuka pale tulipoketi kupumzika, kikapu nilikisahau pale. Yani kama mathalan mumetoka nyinyi mwendao, mukafika mahala shamba, mukaketi chini ya mti mukalala, baada ya nusu saa mukainuka mukatembea kwa masaa, sema sana dakika 5, mkishtuka kumbe pale mlipoketi kwenye mti mmesahau nini? Ikabidi wafanye nini? Warudi. Ndani ya kile kikapu kulikuwa watukuzie samaki, ndio ule samaki wakirudi ameingia ruhu, ametoka kwenye kikapu, ametambaa, ameingia baharini. Sasa kumbe kule kusahau kwao kikapu pale mahala ni ishara, pale mahala ndipo wanapotakikana waonane na nani? Na Khidr. Wao walikuwa wamepita. Sasa kwa kuwa wamepita wendao, ikabidi wasahau kikapu, wakarudi kukitafuta nini? Kikapu na samaki wao. Wakirudi kikapu na samaki hapo, wakampata nani? Wamtafutao, na ni Khidr. Ndio Nabii Allah Musa akamwambia Nabii Allah Khidr, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, nataka nikufuate unifunde nami hiyo elimu ya kufasiri mambo yasioeleweka, sio halalun bayinun wala, nataka ile furqana, wayaj'al lakum furqana. Lakini wayaj'al lakum furqana, Nabii Allah Khidri akamwambia Nabii Allah Musa, utaweza kusubiri? Ndio yale paka mwisho. Sasa kwa tafsiri zetu sote tungelikuwa hunena fanya makosa kabisa shekhe, kwenda kuitoboa mashua bana badala ya kupoa lifti. Wao omba lifti, wamepoa lifti wakisikilia katikati ya bahari. Nabii Allah Khudri afanye nini? Atunde nsubari aitoboe. Iwe hata Nabii Allah Musa zilimpanda baridi kabisa, anambia akharaktaha litughriqa shekhe, vaipasua utuzamishe mwanzo, kisha huyu umetusaidia bana. Akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a maya sabra. Wakaendelea mpaka mwisho. Sitaki kutoa kiswa hiki, nataka hiyo in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Si kila jambo huonekana wazi jamanini, mpaka uwe na mato ya kuona. Na mato hupatikana vipi? Tajruba nyingi ya maisha, khibra nyingi ya maisha, kuyua kutofautisha baina ya uraka wa asali na subili iliyoko ndani. Sasa experience mara nyingi huku tini ya vijana huwa bado huhadawa mpaka apate experience na taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie. Katika matunda ya takwa ni hapa, Takwa inakupeka unakuwa maa Allah, maiyatullah. Suratul Baqara Mwenyezi Mungu atuambia wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Cheni Mwenyezi Mungu na muyue kwamba Mwenyezi Mungu siku zote uko pamoja na nani? Na wenye takwa. Baqara hiyo 194. Mwisho mafanikio yoyote duniani na akhira Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha na takwa. Katika Suratu Talaq Mwenyezi Mungu atuambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Makhraja yani mafanikio. Hungii kwenye mitihani usikose mlango wa kutoka, yani ukafaulu. Hungii kwenye mambo usikose mlango wa nini? Wa kuvuya, yani kufaulu. Siku zote we utaona kuna inayatullah, kuna mikono ya Mwenyezi Mungu ikuendeme. Kila pafungikapo mlango ukaona kiza, mara utaona kumefunguka, hata kama nkidirisha. Inaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, tuko katika athari za iman na maarifa katika jamii. Ya kwanza nimewaambia ni tumanina, ya pili ni nini? Taqwa, ya tatu tajannubul maasi, au kwa lugha nyingine kukiuka sharia. Kwa lugha za Kiislamu kufanya madhambi, kufanya maasia. Leo kidogo ni watukue katika safari ya kilimwengu muje mfahamu. Leo bajeti kubwa kwenye nchi ni nini? Ni sekta gani? Hizi nchi zina sekta. Kuna wizara ya afya, kuna wizara ya elimu, ya kilimo, ya nini. Nchi kubwa ulimwenguni number one bajeti yake huwa kwenye nini? Ulinzi, sio? Asante. Ulinzi maana yake ni nini? Silaha, mabomu, sio? Nini? Kwa nini silaha na mabomu na nini hulindwa nani? Mwanadamu. Nataka mnielewe vizuri sana. Lao nchi zote za ulimwengu including nchi zetu za ulimwengu wa tatu zitaondosha wizara ya ulinzi iwe haihitajiki tena, na iwe bajeti ile inaokwenda kutumika kwenye silaha na makombora na nini zitaletwa kwenye maendeleo ya wanadamu, kuna maskini atabaki katika hii dunia? Upo maskini? Hakuna. Usiangalie bajeti ya mwaka wa 21, angalia kutoka ile nchi yande mpaka yeo ni mapesa mangapi yametumiwa katika kwenye nini? Mambo ya kijeshi. Tatizo lote ni nini? Mapolisi, majela, sasa ingeza majaji, wote uzenge wa nani? Muhalifu. Muhalifu katika lugha ya Kiislamu ni nani? Mwenye dhambi, anayefanya madhambi. Huku amehalifu kanuni za kiserikali, huku amehalifu amri za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna polisi na mlinzi bora kama imani ya kwamba Mungu uko na wewe saa zote ukuangalia. Tumeelewana vizuri sana. Leo kile kiswa amekieleza Imam Nawawi katika Riyadhus Salihina ya wale watu watatu walokwenda kwenye jabali wakaingia kulala kupumzika, mara kukaanguka jiwe likazibika mlango, na ni jiwe zito, wote watatu hawawezi kulisukuma lile jiwe. Ima wabaki kusurvive kule ndani mpaka wafe, au kutokee bahati nasibu, sijui itatokea vipi. Walipokata tamaa kabisa, hakuna la makhraja lahum, kama Nabii Allah Yunus kwenye matumbo ya nani? Ya tewa. Waliamua wakamwambia jamaa, hala katika kila mtu katika sisi akumbuke jambo lema alomfanyia Mwenyezi Mungu, tutawasali. Akaanda wa kwanza, seni mtakao. Akaja wa pili, seni mtakao. Mtaka watatu. Leo watatu akanena, mimi nilipokuwa barobaro nilikuwa na uwezo. Kuna siku Mungu alimtungatunga binti mzuri, kwa kila nikimtongoza hanitaki, na alikuwa ameikinga sawa sawa kwa takwa ule binti.
Lakini kuna siku ule binti ulimwengu ulimpiga kisawasawa, na ikabidi aje kupiga maondo kwangu kuniomba. Mimi nikaona ile fursa nilikuwa nikiizengea kila siku, yeo imekuya kwa mkono. Akamwambia ule binti, takufanyia utakacho, lakini uniridhie nitakalo. Na kwa kuwa ulimwengu umempiga sawa sawa, ule binti ikabidi aridhike. Akamkubalia, akausalimisha mwili wake, anavyosema katika Imam Nawawi katika Riyadhus Salihin, nenda mkaisome katika babu tauba hii hadithi nafikiri. Ule bwana anena yani kila kitu kishatayarishwa, nimeketi maketo ya kufanya sasa. Ule mwanamke akawa mato yake huangalia mbinguni, likamtoka tu katika mdomo wake, akamwambia yani fanya ufanyalo, lakini ittaqillah. Bas, nimekusalimishia mwili wangu, lakini ittaqillah. Ule bwana akanena taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sasa lile neno ittaqillah lilikuwa kama chembe lilipiga moyo wangu, maana yake kulisinyaa kila mahali. Msha kunifahamu yani. Lile neno lilinipiga moyo kama nini? Kama chembe, nikahisi kama nimeshikwa na baridi ya nini? Ya kitapo. Alirudi nyuma nyuma ule mwanamume akaketi kwa kitako, akakumbuka kwamba hapa nitakalo kulifanya nani anaoniona? Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungua uso wake akamwambia ule binti, vaa nguo zako, tukua hii mahitaji yako, nenda zako, nimekupa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamhutubu Mwenyezi Mungu akamwambia, na yeo ya Allah, kwa dhiki hizi nilizonazo ndani ya jabali hili na kitendo hiki nilichokifanya mbele yako kwa ikhlas na kwa ajili ya takwa, na kuomba utufungulie hili jabali, jabali likafunguka, wakatoka. Ni nini kilichomwatisha yule peke yake? Yule nitaka kumuuliza, kuna mtu jana ameniandikia suala na wengine, usimuone mtu hufanya madhambi ukamhukumu hana takwa kabisa. Zipimo kidogo zirekebisheni jamani. Usimuone mtu huteleza hapa na pale ukamfuta kwenye hisabu ya Mwenyezi Mungu. Huyui wakati gani aweza kupiga break akarudi kwa Mwenyezi Mungu na akapokewa kwa mikono miwili. Huwezi kujua. Huyu alikuwa ashangia kwenye nini? Cycle ya maasi. Kuna ndia shekhe. Kama alikuwa sisi upita huko nyuma hataki kujua tena, shabadilika aina ni mzinifu ule kwenye nini? Kwenye mui, na hakuna toba tena. Kinaangalia vile alivyopiga bautani shekhe. Ampiga bautani wapi? Kitandani. Si matezo jamani. Tauba imekuja kumuokoa tayari, ashaingia, ashavua nguo, ashaketi maketo ya kila kitu. Pap Mwenyezi Mungu amemtoa kama kumtoa unyewe katika nini? Katika unga wa ngano. Msidharau, msifishike moyo. Watu wengi hukwambia lakini tumefanya maasi sisi, la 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 la. Na hii ndio rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo waambia jana, muonesheni Mwenyezi Mungu. Sio saa zote Mwenyezi Mungu ni mtu wa kuchoma watu kwa moto. Sababu yule anayefanya maasia, yule anayemwasi Mwenyezi Mungu ameshapewa kwenye taswira yake, mi motoni tu, mi motoni tu, motoni tu, motoni tu, mpaka amefika wakati naziga kile mbali Sheikh. Sasa shakuwa motoni ufanyia nini sasa? Hata na kilobakia tumalize. Sio? Muoneshe kwamba la, mahma taata anillah, namna utakapokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amekuatia mlango wake uko wazi, wakati wote waweza kurudi, kwa sharti alla tushrika billah. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru dhunuba jamia, lakini la yaghfiru an yushraka. Kimbia shirki kama kukimbia nyoka. Shirki ndio hatari sana, kumwekea Mwenyezi Mungu mshirika, kumwekea Mwenyezi Mungu Mungu wa pili. Lakini makosa mengine siko kwenye kuyahalalisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakbalu taubata an ibadi.
La tayasu min rahmatillah. Kwa hivyo kinachotulinda kabla ya polisi, kabla ya jaji, kabla ya koti, kabla ya jela, lau twaweza kujenga jamii ya Kiislamu yenye imani na yenye takwa na yenye kufahamu ile al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu. Wewe ikawa kipimo chako Mungu aniona ama hanioni, aridhia ama haridhii. Wewe katika kipimo chako badala ya kwamba ni polisi si polisi, ni raqibun atid, ni malaika kiraman katibin wanaoandika. Basi jamii haihitaji polisi. Ule katika wakati wa khilafa alipokwenda akajipeleka mwenyewe akanena, kabla ya khilafa, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ule amekwenda amwambia, ya Rasulallah, zanaitu. Zani jamani, hadhara za watu, amekuya paruanja mwanamke amuita Mtume, ya Rasulallah, nini? Zanaitu, amwambia nimezini. Faaqimil hadda alayhi, nisimamishia hadi. Hakwenda kushikwa, wala hakuna mashahidi, wala hakuna amepekewa ripoti, hakuna yuwao wala aloona, yuwao yeye na Mola wake. Akenda ye mwenyewe kwa Mtume kumwambia zanaitu, nimezini ya Rasulallah, nisimamishia hadi. Mtume akamzungua uso wake, yani akampuza. Lengo atakaende zake, aenda akatubie, kwisha. Kwanza. Pili, shahidi ya zinaa inaostahiki kupigwa hadi ni mashahidi wangapi? Wanne. Au kama si mashahidi ni iqrar, ni mtu kukiri mwenyewe amefanya, lakini ni sharti pia akiri mara ngapi? Ndio ile mara ya kwanza Mtume alizungulia uso kama kumpa ishara, nda zako haijathubutu hadi kwako, hujakiri mara ngapi? Mara nne. Akarudi akamwambia ya Rasulallah, zanaitu. Ya pili. Ya tatu, ya Rasulallah, zanaitu, mpaka ya nne. Ilipomaliza ya nne, Mtume akamwambia laqad wajaba alhad, hadi ishakuwa wajibu sasa. Na alikuwa ni mutazawija, ikabidi ni rajmu. Sasa nawapa hadithi hii, mutahadhari sana kumdharau anayefanya maasia. Wale waliotoka kwenda kumpiga mawe wakawa humrushia maneno sasa. Lugha zetu motoni ama yao, yani wakawa watoa maneno ya nini? Ya kumkejeli. We imagine mtu amewekwa mkunguni pale, upigwa kwa mawe, ni mzinifu, huwa maana yake kuna mtu muovu katika jamii katika kama yeye. Mtume akayasikia yale maneno. Sikizani jawabu ya Mtume. Sallu ala Muhammad bwana. Allahumma salli ala Muhammad. Mtume amwambia laqad tabat taubatan law wuzi'at ala thaqalaini lakafathuma. Huyo ametubia toba, lau watawanyiwa majini na wanadamu itawatosha. Upo jamanini? Huyu munayemtukana huyu ametubia toba, sio yake pekee. Ile toba yake lau utaruhusiwa tupewe na sisi itatosha kutufutia madhambi sote. Uko na mimi vizuri? Ametubia toba, lau itawanyiwa watu wote wana maasia yao, aloua, alozini, alojepa, alofanya kadhaa, wote watawanyiwa toba ya huyu itatosha kufuta madhambi yao. Ni kiumbe aina gani huyo jamani? Ni ikhlasi gani ilomtukua yeye pamoja na kumkosea Mungu akaja pale? Ni kwamba alikuwa uko tayari adhabu ya duniani, lakini hako tayari kwenda akhira. Ataka kwenda akhira tahara na damu zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataki kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa na madhambi katika mwili wake, na hadi yaosha madhambi. Sitaelewana vizuri sana. La taqnatu min rahmatillah, musi madharau wanaofanya Madhambi. Wapeni moyo warudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na aweza kurudi akawa ndio hutuongoza sote tulioko huku. Athari ya nyingine ya imani wamenena ni kujenga jamii. Leo watu wote watafuta nguvu katika dunia, na kiungo kimoja cha nguvu ni nini? Ni kuwa wengi, sio? Lakini hamuwezi kuwa wengi mpaka muwe na kiunganishi cha kuwaunganisha nyinyi. Ukinena mimi haina tatizo, ukitaka kunena sisi utaulizwa nyinyi nani, kinachowaunganisha nani? Watu wamejaribu kila ndia, wamezojaribu kabila, wamezojaribu ashira, wamezojaribu taifa. Watu wamejaribiwa, kuna miungano kila aina imeundwa duniani. Kuna muungano wa kikabila, muungano wa kadhaa, muungano wa kimtaa, muungano sijui wa kina nani. Watu wote hii miungano utafutwa nini? Utafutwa nguvu, utafutwa mshikano. Lakini hakuna muungano bora ulodhihirisha matunda yake katika ardhi, sio katika makaratasi, kama muungano wa watu wenye imani. Na ndiye nikamwambia Waarabu wataungana kama Waarabu hawasongi mbele hatua moja. Waarabu walikuwa huhesabika kwa zanda, wamepambana na dola mbili super power, shekhe, Rome na nini na Furs, na mafumo yao ya kuchonga kwa zipande. Wale wana kila aina silaha paka manjaniki na mabomu, na wakawashinda na wakaziangusha dola mbili. Na wao nkatiti, hawana elimu, hawana silaha, hawana, hushindwa kwa kila kitu isipokuwa kitu kimoja tu, kwamba wana nini? Imani. Leo Waarabu ni mamilioni mangapi wametawaliwa, hushindwa kukiondosha Kiisraeli cha milioni 5. Leo wote watanganye Misri, Saudia, sijui wapi, engeza na Waislamu, Turki, Irani, nini, engeze wote ni milioni nga Simande ule mwenye kunena lao watatupa mate tu, mate yao yote utosha kutengeneza gharka ya kuigharikisha nini Israeli. Baketizia umoja wa Mataifa, natlubu nashjubu narju, twaomba Ban Ki-moon uturegeshewe haki zetu. Haya ombu haya, hudhalilike nyinyi. Lakini Mwenyezi Mungu amepiga dhilla. Kwa nini amewapigia dhilla? Kwa sababu ibtaadu anil iman. Ndio ile kama wale Banu Israila, dhuribat alaihimu dhillatu wal maskana 40 sana, wakawa kwenye majangwa huzengia enzi hawaipati 40 sana. Mumeona leo Waarabu wale ambao walikiishi majangwani waliwa kuandika, nimewambia juzi watu 13 kwa muda mfupi wamekuja kupewa iman, wamekuwa ndugu, hawamjui huyu ni Al-Afriqi Bilali, hawamjui huyu Suhaibu ni nani, Arrumi ni Mromu, hawamjui huyu nani, Salmanul Farisi ni Mfursi. Wapigana kikuku kimoya, hakujulikani huku ni Mwarabu, ni mtu mweusi, ni Mromu, ni Mfursi, wote wajulikana innamal mu'minuna ikhwa. Bas, ajabu walizofanya. Sasa matunda ya iman ikijengwa na maarifa ya Mwenyezi Mungu huua hizi zijopo zingi zinazotugawanya, kawa wale nkina nani, wale mbaungwana, wale mbatwana, wale mbahiyau, wale mbeusi, wale mbeupe, wale mbekundu, wale bluu, hizi zote hupotea. Huja nini? Huja al-iman. Na al-iman la launa lahu wala lughata lahu, haina lugha, haina rangi, haina chochote, ina tu aqida, ina mabda. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ndio pale ile hadithi nikawasomea yuzi, Mtume akatwambia mathalul mu'minina fi tawaddihim watara kamathalil jasadil wahid. Watakapokuwa watu ni waumini, automatic taki mitingi, taki semina, hataki chochote, automatic wewe utajikuta wamtafuta muumini mwenzako, automatic. Nape faida. Kuna jamaa mmoja katika marafiki zetu Si Muislamu yeye, msomi. Watazungumza naye, na nafikiri maneno haya pia siku moja nimewahi kuambia hapa kwenye hotuba ya Juma. Anipa neno likaniathiri, yani mimi mwenyewe mpaka leo hulipigia hesabu. Aliniambia kwamba yeye ameishi na mila za Waswahili, ayua amani. Ananiambia ustadh, nitakwambia kitu kimoja. Nikamwambia kitu gani? Sitaki kutaja majina ya makabila hapa, lakini nitataja ishara mtayua. Ananiambia wewe umewasikia kina fulani kwenye majukwaa yao zungumza umoya? Kaambia sijawahi kusikia. Anaambia wazunguka kila ukisikia kwenye jukwaa uzungumza umoya kina nani? Kaambia kama sisi kama nyinyi, pia wana matatizo haya. Akaniambia kwa sababu hatuna mwenye nacho anene. Alinigusa kitu na nikaanza kusoma kweli ulimwenguni hapa Kenya, mwanzo kaliangalia kabila fulani, baada kuwasikia weka semina ya umoya, mewahi kusikia sijui na mbona automatic wana umoya hawa mpaka kwenye biashara zao na kwenye nini? Sisi huimba umoya msikitini, kwenye mimbari, kwenye majukwaa ya siasa, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, huimbwa asubuhi kama Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira, na kila tukiamka asubuhi huzidi kupoteza umoya wetu. Akaniambia umoya ni element ikiweko, ima ni damu yenu ama ni ukabila wenu ama ni dini yenu, yafanya kazi automatic, hata kuketi kuzungumzwa. Na ndio utakuta Mtume hakuwa na khutba za umoya, aliwapa kitu kikatembea kwenye damu zao. Kilipotembea kwenye damu zao automatic walikuja kujikuta nani? Ni wamoya. Nikayapika zaidi. Siku leo kwamba leo kweli lile neno nilikuwa ninaambia kama saa moja magharibi au tuko barazani. Usiku kucha kaulifikiria lile. Kalipika tena. Shakauliza kanena, hapa kwetu ushi kwa watu. Ima kisiasa ama sijui, mara utasikia mtu amepotea, mayowe, maandamano, manini, mitandao, status. Lakini mbona kwa wale jamaa wengine huyaoni mambo haya? Na utaona pa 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 baada ya siku tatu nne mtu amewapa. Sijui mmenielewa vizuri sana. Wafuata strategy gani hawa? Pana mambo gani hawa? Na nikaja nikafika mimi katika maoni yangu ndio yafikia Mungu anataka kuwapa, naweza kupata naweza kukosa. Kaunganisha yale maneno kwamba mayowe mengi si dalili ya kwamba ufanywa kazi. Sijui umenifahamu? Maandamano mingi si dalili ya kwamba umma umefanya nini? Umeamka. Bali aweza kupata umma. Wewe angalia ni Waarabu kila siku waandamana mara ngapi? Kuna mahala ufanywa maandamano kama Arabuni jamani? Paka msikitini kiwa imamu umekataa kusoma Suratul Baqara waweza kufanya maandamano. Siku ile tu kulitokea tatizo, bataka asome Suratul Baqara akakataa, pia waweza kufanya maandamano. Kisha umejiuliza maandamano yale kila siku kila siku la nini? Wamebadilisha nini? Na kila tukiamka tunaona bado tunazidi kudidimia. Ni question mark tu mimi naweka, sitaki kupinga kitu. Tataka turudi kwenye meza, wanasema drawing box, sio? Tuangalie upya mambo hufanywa vipi, umoja huundwa vipi. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tada'at lahu sairul a'dha'i bisahri wal humma. Kama mwili hauwezi kuugua kiungo kimoya. Mpaka hapa nitakuwa nimemaliza athari za iman katika jamii yetu, na kesho nataka niingie, Mungu akinipa uhai na uzima, katika ndia nyingine ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tumepata maarifatullah, al-imanu billah. Kesho nataka kuzungumza ibada. Ibada ni nini? Vipi yatupeka kwa Mwenyezi Mungu? Athari zake katika maisha yetu ya kijamii, katika malezi yatuchangia nini? Kabla sijafunga, kuna maswali pia moya mawili kulingana na wakati.
Jamaa aniuliza kwamba kuoa ni kukinga nusu ya dini. Jana nilinena maneno haya, kuoa ni kukinga nusu ya dini. Kwani ndoa ina uzito gani kwenye Uislamu mpaka ikapewa nusu ya dini, ambao ukiangalia si katika arkanul imani, si katika arkanul islami, hata pangine si katika wajibati, ni katika mustahabat. Si wajibu kuoa, mtu kama hakuoa apate madhambi, si kama kusali. Kwa hivyo haiko kwenye ngazi ya arkanul islam wala nini. Kwa nini ikatekwa kwenye kuwakilisha nusu ya dini? Au kuna hikma gani? Huyo uliza hapa. Kwa nini isiwe swala, isiwe mwenye kuswali ameweza kukinga nusu ya dini yake? Sasa hapa kidogo napenda muangalie. Kwanza, nukta ya kwanza kwa ufupi ufupi, dakika mbili. Katika lugha za hadithi ziko taabiri sana wakati wakitaka kukifadhilisha kitu ukipa maneno makubwa, lakini haimaanishi kwamba mengine yote hayana maana. Mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuja akasema ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na yule anayemwangalia yatima bega kwa bega wapi? Peponi. So tena ya kuangalia yatima ni bora kuliko kuhiji, kuliko kuswali, kuliko kitu chochote? Si hivyo. Na hizi taabiri ziko sana, na mara nyingine utawasikia mashekhe hujibizana huko nje. Yule amenena sijui mwenye kwenda ziara ushinda sijui mwenye kufanya kadhaa, sijui yule mwenye kumswalia mtume kama amesofanya kadhaa, basi usiswali. Si haiko hivyo. Ni katika tu kuonesha fadhila za kile kitu. Kitu cha kwanza. Pili, ukitaka kujua utamu wa kushiba, kwa lugha zangu sasa, ukitaka kujua utamu wa kushiba, jaribu shida ya ndaa. Tupo vizuri sana. Ukitaka kujua utamu wa kushiba, jaribu shida ya nini? Ya ndaa. Kama hujajaribu shida ya ndaa, utajua utamu wa kushiba? Usiangalie ndoa, mwangalie ule bwana mkubwa akiwa hakupata. Angalia nguvu ya matamanio ya mwanadamu. Haya maharibifu yote yanayofanywa ulimwenguni ni nini? Yote mpaka utawala. Ukimuuliza ule mtu anaoua mpaka nruze mpaka maami zake ili afike yeye kwenye utawala, ukimuuliza anachokitafuta exactly nini? Kushibisha matamanio yake. Kwa hivyo kuna zaidi kama chombo cha kudhibiti hayo matamanio. Angalia hapo, maasia yote. Kwa nini ulijepa? Poleni yani, sio kezi mkono ha? Kwa nini mtu alijepa? Taka kujepa, ataka kushibisha nini? Shahwa. Kwa nini? Shahwa. Kwa nini? Shahwa. Na shahwa yote ya tumbo ya nini, mwisho zote hurudi kwa nani? Raisuhum, sio Sheikhul A'dha. Yote aila, hata ukila utasikia jamaa, sio utasikia tena hii kwa mambo wewe utasikia paka chakula ukitaka kiliwe sana haitoshi kuambia ina vitamin A, ina mpaka uambie na simwambie ustadhi wetu kule hujenga nyumba paka uwaingizie na kile kiungo cha mwisho ndio basi yeye angalia, ukienda kwa mke wangu, yeye umepika batata tilia nyingi kwenye sahani. Unani? Mimi ntilia tu. Pengine amepita msikitini, imesikia riwaya mwenye kula batata utia. Umeona? Huduma zote mwisho ataka kufikiwa nani? Sheikhul A'dha, sio? Sasa huyu Sheikhul A'dha kirimba chake cha kumhifadhi nkipi? Man tazawaja. Sio tu tena mtume kunena si alooa. Iangalie ni uzuri. Bako utaniambia sasa kuna watu wameoa lakini kushinda wale ambao mtume hakunena hiyo. Mwanzo alinena man razakahu Allah. Taua sura utakao kutaua. Lakini mwisho kuna na taufiki ya Mwenyezi Mungu akakubahatikia kumpata ule mwanamke mzuri. Kwanza, man razaqahu Allah. Pili, mraatan salihatan, mwanamke atakayekuwa mke.
Ili aweze kukutia hicho kirimba usitoke. Sharti awe ni mwanamke, awe nani? Salihatan, faqad waqa shatra dini, basi hoyo nusu ya dini yake iko sawa. Falyattaqillaha fi shatri baqi, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi.